Na wajane wawili wa makamu mwenyekiti wa pili wa taifa wa chama cha walimu KNUT marehemu John Wesonga wamekosa umoja wa walimu juu ya kile wanachokiita kuwa ni kuharakisha kuzikwa kwa mume wao. Wawili hao wanadai watoto wao walinyimwa fursa ya kumwomboleza baba yao na wana wasiwasi manufaa yake yanaweza kutoweka. Aidha, katibu wa KNUT Collins Oyuu hata hivyo amehakikishia uwazi katika mchakato mzima. Wesonga alifariki wiki 3 zilizopita.
Mtu ambaye anafikiria ataleta tashwishi na benefits za John, tunamwambia aache. Ya John yote lazima yatakuja kwake.
Tumetamaushwa sana kwamba Secretary General wa KNUT Bwana Oyuu amezika baba yetu saa 2 asubuhi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, burial permit ambayo Oyuu ametumia kuzika baba yetu is a false burial permit. Kwa maana burial permit tuko nayo hapa na haijatumika kuzika baba yetu. The third complaint that we have, kanisa letu, the ACK Church, has not been involved in the burial of our father.
Tulikuwa tunatarajia kwamba tutapewa nafasi tuomboleze bwana yetu, akuje kwa maboma zetu. Hakukanyaga kwa boma lake, alipitishiwa njiani na hata tukupewa nafasi, hawakupea nafasi watu wa clan Abanashieni, hawakuona mwili wa John mahali popote.
Nimenyimwa, hata watoto wangu wamenyimwa haki ya hata kuview tu body ya baba yao. Hawakuleta hata baba yao kwa nyumba yao pia wakamon. Tumestukia tu wamezika. Na hii imekuwa interest ya KNUT kuanzia kwa branch officials mpaka national.
Na mtazamaji, kama njia moja ya kuhamasisha umma kuhusu utunzaji wa mazingira na upanzi wa miti, wanachama wa kikundi cha Go Green Hub kaunti ya Nyeri wamefanya matembezi ya kilomita 3 mjini Nyeri na kupanda miti baadaye. Matembezi hayo yalilenga wanafunzi wa shule za msingi na za upili, huku waandalizi wakisema ni njia mwafaka.